Kisha tayari kwenda Qatar mwaka 2022 kwenda kutazama mubashara, yani live World Cup, kombe la dunia, wale wanaopenda kweli soka. Na hili linawezeshwa na bwana mmoja mdogo tu hapa, yupo naye hapa, unamtazama yeye ndo ameanzisha harakati hizo kusema kwamba anawapatia mashabiki nafasi ya kwenda moja kwa moja kutazama mechi. Mungu akipenda, inshallah itakuwa corona imeisha na kuangamia baada ya hizi chanjo. Rafiki yangu, hili ni kubwa na linavutia na kupendeza. Wewe unaitwa nani na unaonekana una akili nyingi sana kufanya hili jambo?
Kwanza kabisa niseme asante. Jina langu ni Ken Nyawira. Mashabiki pia wananijua kama Jonte kwa sababu pia mimi ni mchezaji wa boli. Nilikuwa nacheza pale Mathare, nikacheza pale Gor kidogo under 25. Na kwa hivyo nikiwa hapa niko nyumbani kwa sababu pahali kwa mpira najisikia niko sawa.
Uko sawa?
Pale ndio tunaenda World Cup, tukamiss South Africa, sasa tena imetukaribia karibu. Kwa hivyo hii nafasi hatutaki tena kumiss.
Unataka kuniambia wewe mjomba, watu 58 pesa utatoa wapi wewe? Una pesa nyingi sana.
58 hii ni ile program ya kwamba lipa polepole mpaka upate ile nafasi yako we kwenda kuwatch World Cup. Kwa sababu ishakuja hapa karibu tena sio expensive. Inakuwa sasa we mwenyewe ukijipanga polepole unatoa hii, kesho hii, kesho nyingine hii. Pale ukifikia mwisho inakuwa kazi rahisi kwako.
Jumla mimi nataka kwenda ni kibarua angalau kwa shilingi kadogo naweka hapa na pale. Wanachanga vipi, wanatoa kwa awamu kiasi gani gani?
Vile vile ndivyo watu wengi wamekuwa wakifanya. Tumekuwa tukilipisha pale, tuna malipo tofauti tofauti. Tuna 3 star, tuna 4 star, tena tuna 7 star pale Qatar ambayo ni hoteli moja pekee. Kwa hivyo pesa kidogo kwako wewe ni 280,000. Hiyo inakuwa 280,000.
Zuia hapo. 200,000, umesema 180,000.
200,000.
280,000.
Kweli kweli kweli.
Sasa mjomba, 280,000 kwa yule ambaye ni shabiki na anataka kwenda na hana.
Yeah. Yeah.
Alafu hilo swali la kwanza. Swali la pili, kuna tofauti gani ya kwamba mtu akienda kivyake atakuwa analazimika kutumia kama pesa ngapi hivi kwa kiwango cha chini ndio tuseme kwako kuna nafuu?
Asante tena sana kwa hiyo swali. Wewe mwenyewe ukienda peke yako ama ukienda na sisi inakuwa na manufaa zaidi kwa sababu sisi tunakupatia zile priorities. Kwa hii pesa ambayo unatoa 280,000, tumekupa ticket ya kuingia kwa kiwanja, unaingia kuwatch 2 games, kuna 3 games pale kulingana pia na packages. Kuna yenye unaingia under 32, kuna yenye unaingia under 16. Kwa hivyo the closer the game pale inakuja kumalizikia, ndio pia unapata nafasi tena rahisi kwako wewe kuwatch boli, ambapo pale ile tiketi ya kuingia stadium haibadiliki. Inakuwa sisi tuna charge at a standard fee ya 60,000.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo 60,000 na 32 na pia 60,000 pale kwa final sisi tunaiweka kamili.
Ingekuwa ni mimi mwenyewe kibinafsi ingenigharimu fedha kiasi gani?
Ingekuwa we mwenyewe kibinafsi, kama sasa pale first round ile tiketi ya kuingia World Cup kwa sasa ni 80,000. Kwa hivyo pale tulivyoongea na wale, kwa sababu wale wadhamini wa FIFA tumefanya kazi na wao hapa Afrika, wakasema watasupport every member mwenye ako registered na wao.
Okay.
Wakasema kwamba sisi watatupatia flat rate ya 58,000.
Sawa, zuia hapo. Ni mazuri hayo, nataka kuangalia zaidi vile watu ambao wangependa kwenda kule.
Yeah.
Je, tutawauliza pia wanaweza kutoa huo mchongo ama itakuwaje unalipa kidogo kidogo? Sawa, taarifa njema zimetufikia hapa. Kwa hivyo kila mmoja itakuwa angalau unaweza kutumia fedha kidogo kwenda kutazama mechi za kombe la dunia Qatar mwaka 2022. Sasa hivi narejea katika ligi kuu soka.